Shangilie Bwana kwa makofi, haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi, haleluya. Unaweza kuketi, mshangilie Bwana. Mungu abariki waimbaji. Haleluya. Nichukue nafasi hii nikukaribishe kwenye ibada yetu asubuhi ya leo, na wale ambao pia wapata neema ya kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii popote pale ulipo, karibu kwenye ibada asubuhi ya leo. Tutakuwa na semina ambayo itaanza tarehe 17 nafikiri. Tutakuwa na semina tarehe 17, 18, 19 na 20 ambayo itafanyika mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na semina wiki moja badala ya wiki mbili. Kwa hiyo wiki ya tarehe 17 tutakuwa na semina. Tutakuwa na mtumishi anatoka Kawe anaitwa Harriet. Yeye ni mwalimu mzuri sana. Anafundisha, ninamfahamu. Kwa hiyo tutakuwa na wakati mzuri wa kujifunza, na sio kujifunza tu, basi pia hata yale ambayo tunajifunza itakuwa ni wakati mzuri wa kuwekea katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia niwashukuru vijana kwa wiki mbili hizi za uinjilisti. Wametoka, wameenda mitaani, wamehubiri. Hem, tuwapigie makofi vijana kwa ajili ya kazi nzuri ambayo wamefanya. Mungu awabariki sana. Na nafikiri zoezi hili litakuwa endelevu, hata kama hatutafanya kesho, kesho kutwa, lakini itakuwa ni zoezi endelevu kwenye ratiba za kanisa. At least kipindi ambacho sio cha mvua, basi angalau kila mara moja kwa mwezi vijana watoke na waende wafanye uinjilisti katika mitaa mbalimbali ya mji wetu wa Kibaha. Haleluya. Haleluya. Na hiyo ni hatua kubwa sana ya imani, kwa sababu wamejifunza, wamesikia neno na wanatoka kwenda kuwaambia watu habari njema za Yesu Kristo na kuwaombea katika maeneo mbalimbali, maeneo yao ya kazi, maeneo ya biashara, katika nyumba zao. Kwa hiyo unaona ni hatua kubwa ya imani, lakini pia ni hatua nzuri ya kuliweka neno katika utendaji. Kwa hiyo Mungu awabariki sana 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 kwa ajili ya kazi hiyo ambayo mnaifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pia wameniambia wana sadaka yao ya shukrani na kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ameyafanya katika hizo wiki mbili. Kwa hiyo wewe kijana wa kanisa hili, ni kuombe, ungana, shirikiana na vijana wenzako kwenda katika hizo vipindi vya uinjilisti. Jitahidi kama huna sababu yote ya msingi ambayo inakuzuia, basi jitahidi uende kwenye ushuhudiaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikualike ambao unatufuatilia katika asubuhi nyingine ya leo. Leo ikiwa ni mfululizo wa maendeleo au mwendelezo wa somo letu la imani. Na leo nitakuwa nikihitimisha nikizungumzia sifa saba za imani. Kwa hiyo leo nitakuwa nikihitimisha somo hili nikizungumzia au nikielezea sifa saba za imani. Na katika sifa hizi saba za imani au mambo gani ambayo imani inafanya ndiyo ambayo yatatofautisha kati ya imani na tumaini. Tutaangalia yale ambayo imani inaweza kufanya na nini ambacho ni imani, na moja kwa moja tutatambua nini ambacho ni tumaini. Kwa hiyo nikualike Ndugu mtazamaji unayefuatilia popote pale ulipo, ukiwa nyumbani, eneo lako la biashara, ukiwa kazini, kwenye chombo chako cha usafiri, popote pale ambao umejiunga katika mfululizo wa masomo haya, basi leo nitakuwa nikihitimisha somo la imani nikizungumza sifa saba za imani. Ikiwa unahitaji msaada na ushauri wa maombezi mbalimbali, basi namba zinapita katika kisimbuzi chako au simu yako popote pale ulipo unapotufuatilia katika ibada ya asubuhi ya leo. Jambo la kwanza, imani ina tofauti kubwa sana na tumaini. Tumaini inahusisha wakati ujao. Tumaini inazungumzia wakati ujao, inazungumzia habari inayokuja. Tunapozungumzia tumaini, au ukitaka kujua tumaini lafanyaje kazi, au ukitaka kujua sasa hivi sina imani bali nina tumaini, utaanza kuona wewe hauzungumzii habari ya sasa, wewe unazungumzia habari ya wakati ujao. Imani inazungumzia habari ya sasa. Imani inazungumzia leo, sasa hivi. Tumaini inazungumzia kesho au wakati ujao. Kwa mfano, unaposema Mungu ataniponya kwa wakati wake mzuri, aidha una shida, aidha unaumwa, au unategemea aina yoyote ile ya muujiza, unasema Bwana atafanya kwa wakati wake mzuri. Hiyo sio imani, hilo ni tumaini, kwa sababu unatumaini wakati ujao, hauamini kwamba Bwana anaweza kufanya sasa. Na hii ni hali ambayo Wakristo wengi aidha wanapokuwa wameomba kwa muda mrefu au wanapokuwa wamesubiri jambo kwa muda mrefu, unasikia Bwana atafanya, Bwana atatenda. Halo? Halo? Unasikia Bwana ikiwa ni mapenzi yake atafanya. Yakiwa ni mapenzi ya Bwana atafanya. Hiyo sio imani. Imani inaona sasa, tumaini linaona wakati ujao. Tumaini linazungumzia wakati unaokuja. Unasikia, unajua tumeomba sana tukisubiri mtoto, lakini mpaka sasa hivi Bwana hajafanya. Basi Bwana atafanya kwa wakati wake. Maana yake umekata tamaa, hauna imani, sasa unaanza kuishi kwa tumaini. Mwenye imani anasema asante Bwana kwa sababu umeachilia uwezo ndani ya tumbo langu la kupata mtoto. Asante Bwana kwa sababu ya mtoto. Imani inasema asante Bwana kwa sababu umeachilia kazi mbele yangu. Asante kwa ajili ya kazi ambayo tayari Bwana umeiachilia. Nimeomba maombi haya, ninaamini Bwana tayari umeachilia kazi. Unamshukuru Bwana kwa sababu ameiachilia kazi, hata kama hujaiona, lakini unaamini tayari ameshaiachilia, tayari ameshakupatia, tayari ameweka uwezo ndani yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona imani inazungumzia wakati huu, wakati uliopo. Imani haitishwi na mazingira, haitishwi na hali, haitishwi na vikwazo. Imani inaona majibu. Imani inauona uwezo sasa. Imani inaona nguvu ya Mungu sasa. Imani inaona udhihirisho wa Kristo sasa, sababu yenyewe inafanya kazi sasa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui asubuhi ya leo kuna jambo gani ambalo unalisubiri au umelisubiri, unalitarajia au umelitarajia, ambalo unataka kuona Bwana anafanya katika maisha yako. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kwa imani Bwana anakwenda kuachilia, anakwenda kukutana na kila uhitaji katika maisha yako, regardless ya mazingira, regardless ya watu wanasema nini, lakini Bwana anakwenda kuachilia kile ambacho amekiahidi katika neno lako. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama watu wamesema nini, watu sio waliokuumba, mazingira sio yaliyokufikisha hapo. Yuko Bwana yeye anayesema nalikujua kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Yeye ndiye ambaye ameshika hatima ya maisha yako. Yeye ndiye ambaye ameshika hatima ya utumishi wako. Kwa hiyo Bwana anakwenda kuachilia vile vyote ambavyo amevikusudia katika maisha yako kwa njia ya imani. Ongeza makofi. Haleluya, haleluya. Imani inazungumzia sasa hivi, haizungumzii habari wakati ujao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Warumi ile sura ya 4 mstari wa 18 inasema, naye aliamini. Imani ni kuamini sasa. Ukiona una mashaka, ujue hapo hakuna imani. Sura ya 4 mstari wa 18. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Yeye aliamini kwa kutarajia yale yasiyotarajiwa. Yeye aliamini, alipokea yale yasiyowezekana kana kwamba yanawezekana. Asubuhi ya leo ukiamini yale ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezekani, nataka nikwambie asubuhi ya leo yanawezekana. Bwana anakwenda kutenda, Bwana anakwenda kufanya, Bwana anakwenda kuweka njia pale ambapo panaonekana hakuna njia. Bwana anakwenda kukunyanyua katika godoro lako la mauti, anakwenda kunyanyua katika kitanda chako cha mauti. Asubuhi ya leo, wewe unaonitazama, unayenifuatilia, ukiwa nyumbani, ukiwa hospitalini, ukiwa magereza, popote pale, nataka nikwambie Bwana anakwenda kukata kila minyororo ya adui shetani ambayo imefunga maisha yako. Umefika wakati ambako hauoni njia, umefika wakati ambako hauoni majibu katika maisha yako. Ukiamini asubuhi ya leo, Biblia inasema yeye aliamini, yeye alitarajia yale yasiyotarajiwa, yale yasiyowezekana. Asubuhi ya leo ukitarajia, ukiamini yale yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu, nataka nikwambie kwa jina la Yesu yanawezekana. Kwa jina la Yesu yanatokea. Kwa jina la Yesu unapokea uzima. Kwa jina la Yesu unasonga mbele. Kwa jina la Yesu ile milango, ile minyororo ya mauti iliyokufunga inakwenda kukuachia katika jina la Yesu Kristo. Ukiamini, shangilie Bwana hapo ulipo. Amen. Biblia haisemi kwamba kwa sababu aliona. Inasema yeye aliamini, yeye alitarajia yale yasiyotarajiwa kwa akili, kwa fikra, na Bwana akaachilia na yeye akapokea, yakawa ni ya kwake. Haleluya.
Sikia, anasema ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Alitarajia ile imani ambayo ilikuwa haionekani kwa macho. Unajua, katika hali ya macho Ibrahim alikuwa amepoteza uwezo wa kuwa baba, uwezo wa kuzalisha. Sara alikuwa amepoteza uwezo wa kuwa mama, uwezo wa kutunga mimba, alipoteza uwezo huo. Haleluya! Lakini katika hali isiyo kawaida hawakuhesabu wala hawakuangalia mazingira yeyote yale katika maisha yao yaliyokuwa yanazunguka, bali waliangalia ile ahadi. Halo, waliangalia na kuitumainia ile ahadi, na ahadi hii ni neno la Mungu. Mungu alisema wewe utakuwa baba wa mataifa. Haleluya. Ibrahimu akachagua, yeye na Sarai, Ibrahimu akachagua kutembea na kusimama katika ahadi ya neno la Mungu katika maisha yake. Mazingira yalikuwa kinyume juu yake, umri ulikuwa kinyume juu yake, watu walikuwa kinyume juu yake, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima. Sara, umri ulikuwa kinyume juu yake, mazingira, madaktari na kila kitu vilikuwa kinyume juu yake. Hawakuchagua kuviangalia, hawakuchagua kuvitegemea, hawakuchagua kuviona kwamba ndivyo vimebeba hatima ya maisha yao, bali walichagua kuiangalia ahadi ya neno la Kristo iliyosema kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa. Haleluya, haleluya. Sijui asubuhi ya leo maisha yako yanapitia katika hali gani? Biashara yako inapita katika hali gani? Ndoa yako inapita katika hali gani? Familia yako inapita katika hali gani? Kazi yako inapita katika hali gani? Sijui umefika wakati gani. Sijui umefika kwenye ukuta, umeona hakuna njia upande wa pili. Sijui umefika mahali umekata tamaa. Sijui umefika mahali umenyoosha mikono. Kila mazingira, kila hali, kila tafiti zote haziko upande wako. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, ukiondoa mawazo yako huko, ukiondoa akili yako huko na kuiangalia ahadi, anasema yeye alikuumba tena alikuita kwa jina lake, alikuchagua akakuhamisha na kukufanya mwana wa pendo lake, maana wewe ndio mrithi wa ahadi zote alizoahidi. Anasema tazama, sitakuacha hata ukamilifu wa dahari. Asubuhi ya leo yuko Yesu mahali hapa anayesema hatakuacha katika magonjwa yako, atakuponya. Hatakuacha katika shida yako, atakutetea. Anasema hatakuacha katika vita yako. Yeye japopita katika uvuli wa bonde la mauti, hautaangamia. Utapita katika uvuli, utapita katika shida, lakini tazama, amesema nimeweka mlango wa kutokea uko mbele yako. Asubuhi ya leo nina ujasiri wa kutangaza uko ushindi mbele yako, uko uweza mbele yako, iko neema mbele yako, uko uponyaji mbele yako. Usikate tamaa. Oh, nataka nikwambie usikate tamaa. Asubuhi ya leo anasema yeye aliyeianzisha kazi hii ataikamilisha. Ile kazi aliyoianzisha katika maisha yako, ile kazi aliyoianzisha katika ndoa yako, ile kazi aliyoianzisha katika biashara yako, lazima Aikamilishe. Haijalishi vita ni kubwa kiasi gani, haijalishi watesi wako wamejipanga kiasi gani. Taka nikwambie, Ibrahimu aliamini lile neno. Asubuhi ya leo, amini ahadi ya Kristo katika maisha yako inakwenda kuvusha, inakwenda kuvusha, inakwenda kuvusha. Kabla 2022 haijafika mwisho, Bwana anakwenda kujidhihirisha katika maisha yako. Kama unaamini, mfanyie Bwana sherehe. Kama unaamini, mfanyie Bwana shangwe. Kama unaamini, pigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Yuko mahali hapa, yeye mtenda miujiza. Yuko mahali hapa, yeye anayesema niko ambaye niko. Oh, haleluya! Wana wa Israeli wakamwambia, tumwambie nani? Akasema, wakikuuliza sema mimi Bwana niko ambaye niko, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yuko yeye ambaye ndiyo niko ambaye niko, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho katika maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Imani haiangalii ukubwa wa tatizo. Unaweza ukafika mahali akili zako zikafika mwisho, ukaiona dunia yote imekuacha, umebakia peke yako. Ninajua kuna mtu mmoja umefika mahali umeiona dunia imekuacha, umeiona dunia imekuacha, umepoteza hata thamani, hata ile hamu ya kuishi. Unatamani kuona dunia inafunguka na wewe unaingia, alafu inafunga, alafu historia ya maisha yako inapotea katika namna hiyo. Kwa sababu gani? Umefika mahali umekata tamaa. Haya sio majira ya kukata tamaa. Haya ni majira ya kusimama. Haya ni majira ya kumwangalia Kristo. Haya ni majira ya ukombozi. Haya ni majira ya kwenda hatua nyingine. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, hapo nyumbani kwako ulipo, hapo kazini ulipo, hapo kwenye biashara ulipo, liko neno ambalo asubuhi ya leo ambalo Bwana ameliweka kwenye kinywa changu, ambalo Bwana anasema yeye anakuwazia mema. Yeye anakuwazia mema. Haleluya! Na kama anakuwazia mema, yeye anakuwazia ushindi, yeye anakuwazia uzima, yeye anakuwazia baraka. Kwa hiyo usiangalie ukubwa wa tatizo, angalia ukubwa wa ahadi zake alizoahidi katika maisha yako. Mara nyingi huwa tunaangalia yale ambayo yanatuzunguka, tunaangalia na kuyaweka katika akili zetu yale ambayo watu wanasema katika maisha yetu. Na tunasahau kwamba hawa watu wameumbwa na Mungu. Hawa watu ni Kristo ameachilia neema. Tumekutana nao hapa duniani, tunaishi nao hapa duniani kwa wakati tu, na siku moja tutaachana. Lakini tukajikuta tumewapa nafasi kubwa mno. Sikiliza, usiwape nafasi watu katika maisha yako ya kuamua hatima ya maisha yako. Hata kama unapita katika uvuli wa bonde la mauti, anasema yuko pamoja na wewe. Hata kama unapita katika changamoto mbalimbali, Wanaweza kuwa ni watu wa karibu kabisa, unaweza kuwa ni familia, wanaweza kuwa ni marafiki ambao uliwapa nafasi katika maisha yako. Anaweza kuwa ni kiongozi wako ambaye ulimpa nafasi ya kuwa baba. Sikiliza, yuko Kristo, yuko Mungu ambaye yeye ndiye ambaye amekuumba, yeye ndiye ambaye amebeba hatima ya maisha yako. Hebu rudi kwenye neno lake, simama kwenye neno lake, simama kwenye ahadi yake, utaona yeye anajidhihirisha. Imani haitendi kazi bila neno la Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuona udhihirisho wa imani, rudi kwenye neno la Mungu. Angalia neno linasema nini katika maisha yako. Haleluya. Kwa imani haiangalii ukubwa wa tatizo. Mara nyingi tunatoa nafasi kubwa kwenye vitu ambavyo vinatuzunguka. Umelala njaa siku mbili, unaona kwamba Mungu ameniacha. Umelala njaa siku mbili, lakini umesahau umekula siku 360 zote ulikuwa unakula, hukuwahi kulala na njaa. Na unashindwa kuangalia wema wa Bwana katika miaka yote ambayo amekulisha, amekuvesha, amekutunza. Lakini unaangalia zile siku mbili ambazo umelala na njaa, na unaona kwamba Mungu amekuacha. Unasahau ule wema wake wote ambao amefanya katika maisha yako siku zote. Haleluya. Haleluya. Kwa imani haihusiani na mambo ya mwilini. Imani ni jambo la rohoni. Kwa hiyo haisumbuliwi wala haitetereki na mazingira. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Sikia anasemaje? Kwa maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Maana yake kwa maana twaenenda kwa neno, si kwa mazingira. Kinachoendesha maisha yangu, kinachoendesha maisha yako, liwe neno la Mungu na si mazingira. Hello? Anasema kwa maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Maana yake twaenenda kwa neno la Mungu na si kwa macho. Nisikilize. Jana nilikuwa namwambia kitu mke wangu. Nikamwambia katika kipindi hiki ambacho nimekuwa na changamoto ya afya ya mguu, nimejifunza vitu vingi sana, vingi kwa muda mfupi, sema kama ndani ya wiki 3, vitu vingi sana, na vikaongeza kiwango changu kwa ukubwa mno wa kumtegemea Mungu. Unajua, hebu tuongee ule ukweli. Kuna mahali unapita alafu unajikuta kuna watu unawaweka kwenye akili yako kama hawa watanisaidia. Kweli si kweli? Kuna mahali unapitia au hata unapotembea bila kuwa na changamoto yoyote, unasema mimi likitokea la kutokea fulani yupo atafanya. Kweli si kweli? Lakini Mungu huwa anaruhusu mambo kutaka kutuonyesha kwamba wale ambao tuliwaweka kwenye akili zetu, wale ambao tuliwaweka kwenye mioyo yetu, wao sio majibu ya maisha yetu, bali yeye pekee.
Bali yeye pekee ndiyo majibu ya maisha yetu. Ngoja nikwambie, jifunze kumwangalia Kristo, jifunze kumtegemea yeye. Usiangalie mazingira, usiangalie watu, usiangalie hali. Wewe simama, mwamini yeye, alafu yeye atafanya katika njia zake na anavyojua yeye. Nakwambia, usipokuwa na ufahamu huo, utajikuta unagombana na kila mtu, na kila mtu unamnunia, na kila mtu unamchukia. Hello? Usipokuwa na ufahamu huo. Kwa hiyo Ibrahim yeye mazingira alipokuwa yamekoma, akasema neno limesema, akarudi kwenye neno la Mungu, akamwamini Mungu. Nataka nikwambie hata wewe asubuhi ya leo, hata wewe ndugu ambao unatazama hapo nyumbani, hapo kazini, hapo kwenye gari yako, popote pale ulipo, nataka nikwambie, chukua hatua ya imani, simama katika neno la Mungu. Anasema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Kwa kuwa twaenenda kwa imani, maana yake ni kwamba kwa kuwa twaenenda kwa neno la Mungu, maana yake imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake kwa kuwa twaenenda kwa neno la Mungu, na neno hili ni lile ambalo tumeliweka ndani ya maisha yetu. Soma neno, neno liwe sehemu ya maisha yako. Simama katika neno la Mungu, mwamini Mungu, litegemee neno la Mungu, na utamwona Mungu anahusika na maisha yako katika jinsi tofauti. Haleluya. Imani haiangalii dalili. Unajua, kama ingekuwa inaangalia dalili, wana wa Israeli wasingevuka bahari ya Shamu. Walifika pale baharini, wakakuta bahari, wakaanza kulia. Na bora wangelia, wakaanza kumlaumu Musa, wakaanza kumtolea maneno mabaya magumu. Musa akamjua ni nani aliyemtuma, ni Mungu. Akamuuliza Mungu. Mungu akamwambia, umeshika nini? Akaambia, nimeshika fimbo. Akaambia, ipige fimbo yako wapi? Baharini. Alivyoipiga fimbo baharini, wana wa Israeli walipoangalia nyuma, waliona jeshi la Farao linakuja. Kulikuwa hakuna dalili pale. Walichokuwa wanaomba ni mauti. Wakaamua kukimbia. Kukimbilia wapi? Walipokuwa wanakimbilia baharini, ndipo ambapo kulikuwa na uponyaji wao. Wakavuka kwenda ng'ambo. Haleluya, haleluya. Kuna mazingira mengine Mungu anaruhusu kwenye maisha yako ambayo nia yake ni kukuvusha, lakini wewe unakuwa haujui. Halo, wana wa Israeli waliona bora tufie kwenye bahari ya Shamu kuliko kuuawa na nani? Na jeshi na Wamisri. Lakini ndio alikuwa ni majibu ya wao kuvuka kwenda upande wa pili. Kuna mazingira ambayo Mungu anayaachilia kwenye maisha yako yakiwa na lengo ya kukuvusha na kwenda utukufu mwingine, lakini wewe unaweza ukaona kwamba Bwana amekuacha, anataka uangamie. Hello? Nasikia yani sijui bado nifanye mapenzi ya Mungu. Kumbe Mungu amekuokoa na bonge ya janga. Hello? Bonge. Ngoja nikupe ushuhuda wangu. Yeah. Siku moja nilikuwa naenda kuhubiri Morogoro. Nilikuwa mimi na timu. Tukapanda basi.
Kipindi cha Ubungo. Tumefika Kimara hapa tukashushwa, tulikuwa 8. Kondakta akasema nyie wote 8 teremkeni, bila sababu ya msingi. Akasema teremka, gari haliendi. Tumepakia spika zetu zikashushwa, tukalaumu we, tukashushwa. Tukataka tuende tumshtaki polisi. Mtu mmoja ambaye tumjue akasema nyie mweza kuameza kujua Mungu kuna kitu anawaepusha, teremkeni. Tukateremka. Ile gari ikaenda kufika Dodoma, hapo katikati kulikuwa na mafuriko, ikasombwa na maji, tukapona. Siku moja nilikuwa natoka Bagamoyo, nilikuwa nafanya biashara ya maembe. Nikiwa nimepanda daladala na watoto wa mwenye nyumba ambaye nilikuwa nimefikia. Mimi nilikuwa nimepanda kwenye ngazi ya kwanza, ya pili, alafu nyuma yangu kulikuwa na mtu, alafu wale watoto wako mbele yangu. Kondakta akasema, wewe kijana teremka. Nikamwambia mbona niko salama? Akasema kama uteremki siondoi gari. Basi zima wakawa wanaangalia mimi. Si uteremke? Nikamwambia jamani nitachelewa, mizigo yangu imeshatangulia. Sema ndio wamesema uteremke sasa. Nikateremka, nikataka kuwashusha na wale watoto, wakaniambia hao wanafunzi waache wataenda, lakini wewe teremka. Nilivyoteremka yule aliyeko nyuma yangu akaambiwa panda kaa hapo. Akasema nilipokuwa nimesimama mimi nikabaki. Ukweli niliumia, nililalamika. Lakini ile gari ilienda kuanguka, naiona kwa macho hivi. Inakata kona ikamshinda dereva, ikapinduka. Ni kama vile nilikuwa naona movie. Ikapinduka pu pu pu. Kilichokuja cha kwanza kwenye akili yangu ni wale watoto ambao nimetoka nao nyumba moja. Kwa hiyo nikakimbia, nikaenda nikafungua ule mlango wa nyuma. Watu wakaanza kutoka, nikaenda kuwatafuta watoto nikawatoa, walikuwa hawajaumia. Kila mmoja aliyetoka mule alisema hivi, wewe kijana kwenu wapi? Nikasema, asema wewe umeaga kwenu wewe. Wewe si bure, wewe umeaga. Wewe uko vizuri. Nikamwambia hapana, ni Mungu tu ameniponya. Mungu afanyaje? Kwa nini nakwambia? Kwa wakati ule nililaumu. Nilifanyaje? Nilaumu. Sikuona kwamba Mungu anakusudia kuniokoa. Sikuona dalili yoyote ya ulinzi wa Mungu. Nazungumzia imani haiangalii dalili. Sikuona dalili yoyote ambayo inafanyaje inaniokoa pale na ile ambayo iko mbele yangu. Niliona kwamba kondakta amenifanyia roho mbaya, ametaka nibaki. Lakini Mungu alikuwa na makusudi katika maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaweza kuwa unapitia, usimlaumu Bwana. Kuna jambo ambalo Mungu anakuokoa nalo. Kuna jambo ambalo Bwana ameliruhusu katika maisha yako kwa sababu kuna ushindi mkubwa ulio mbele yako. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Kitabu cha Yona sura ile ya pili, Yona. Kitabu cha Yona sura ya pili mstari wa kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa pili. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye Yona, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika mazingira, katika hali isiyo ya kawaida, katika hali ya mateso, katika hali ambayo imegubika maisha ya Yona, akiwa ndani ya tumbo la samaki, bado Yona alijua yuko Mungu, alimuomba Mungu. Biblia inasema naye Bwana akafanyaje? Akamwitikia. Nataka nikwambie, katika mazingira yoyote ulionayo, Mungu haangalii mazingira. Imani haitishwi na mazingira. Yona hakuangalia wala hakusita, japokuwa yuko ndani ya tumbo la samaki, bado alikumbuka yuko Mungu, akamuomba Bwana na Bwana akajibu maombi yake. Haleluya! Yawezekana upo katika shida kubwa, yawezekana upo katika mateso, yawezekana upo katika hali ya kukata tamaa, yawezekana upo katika hali ya maangamizi. Ukifungua kinywa chako kwa imani katika lile neno ambalo Bwana amekuahidia, yeye anafanya na Bwana anajibu maombi yako. Haleluya! Kwa hiyo usikubali kuangalia mazingira, usikubali kuangalia hali ikakuzuia wewe kuyafanya yale ambayo Mungu ameahidi katika maisha yako. Ndoto za watu wengi zinakufa kwa sababu vijana wengi au wamama wengi au baba wengi wanakuwa ni wepesi mno wa kukata tamaa. Hebu chukua hatua ya imani leo. Kama unamwamini Bwana katika biashara, hebu chukua hatua ya imani katika kiwango kidogo cha fedha ulichonacho, nenda kaanzishe biashara. Hauwezekani unasema unataka Bwana akubariki ahusike na maisha yako. Kila siku unapata pesa yote unaishia kula, yote unaishia kununua nguo, yote unaishia kununua vocha. Hakuna hata kitu kimoja ambacho unafanya. Sikiliza, unapoamua kuchukua hatua ya kuanzisha biashara yoyote ile, ni hatua ya imani. Hatua ya nini? Ya imani. Unaweza ukasema shilingi 10,000 ni ndogo, haitoshi mtaji. Mwenzako anaomba akipata shilingi 10,000 aanzishe mradi wa kupika chapati. Wewe unataka upate 500,000 ndio uanzishe biashara. Mwenzako anataka apate 10,000 ndio aanzishe biashara. Wewe unaiona 10,000 ni ndogo, mwenzako anaitafuta hiyo 10,000 ili aanzishe jambo ambalo litamvusha. Swala naambia mara zote sio mtaji, mara zote ni mtazamo ulionao juu ya jambo ambalo unataka kulifanya. Watu hawawi maskini kwa sababu hawana hela. Watu wanakuwa maskini kwa sababu hawana imani. Unataka kuanzisha biashara ya karanga, hauhitaji shilingi 10,000. Fei alikuwa anataka karanga hapa, anauza shilingi 5,000, 3,500 kilo ya karanga, na ukifunga zile unapata, hem, tuambie, ulikuwa unapata kiasi gani kilo moja? Karanga 50 ambao unapata ni kama shilingi 5,000. Eh? Haya. Kilo moja hiyo.
Una ya shilingi 3,500 ukifunga unapata, tufanye upate shilingi 10,000. Toa matumizi, nunua zile pakti, toa hela ya mkaa, toa hela ya nini, na zile pakti ukifunga mara ya kwanza, mara ya pili, bado utaenda kufunga zaidi. Swala huwa sio mtaji, swala ni mtazamo, swala ni imani. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kwa Michael nyumbani kwake, nikakuta kitu kimoja cha ajabu sana ambacho amejenga nyumba yake vizuri, kuna vyumba ambavyo hajavimaliza. Vile vyumba havijakaa ovyo ovyo, amepanda mboga mule, anavuna mboga. Halo, halo, hiyo ni hatua ya nini? Ya imani. Kwa hiyo amepanda zile mboga, akija jirani atachuma, atatoa hela. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanahitaji usimame, maana Mungu amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo akiwa na hamu ya kula mboga ya majani, yeye anapita tu kwenye chumba chake kimoja, hapa ni spinachi, sio hapa ni matembele, sio hapa ni nani, anavuna, anarudi. Halo. Kuna mazingira Mungu anatupeleka, anataka akili zetu zichaji, zifanye kazi zaidi, ili tuweze kuona udhihirisho wake katika maisha yetu. Lakini unakuta mtu ana kila kitu hafanyi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira yale mabaya magumu, Yona alisimama akamlilia Bwana, na Bwana akahusika na maisha yake, na Bwana akajibu maombi yake. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, katika mazingira unayopitia bado yako majibu katika maisha yako. Ukiamua, yako majibu ya uchumi wako, yako majibu ya kukuvusha ukiamua. Shida huwa ni uvivu. Shida huwa ni maringo. Ndio shida kubwa. Yona alipokuwa kwenye tumbo la samaki, maringo aliisha. Akasema hapa Mungu najua ananisikia. Humu humu Mungu hazuiliwi na tumbo la samaki, yeye atasikia. Yona akaomba, Bwana akamsikia, akamponya. Bwana Yesu asifiwe. Imani haizuiliwi na mazingira. Hakuna mazingira yanayoweza kuizuia imani isitende katika maisha yako. Imani. Nikwambie, ukichukua hatua ya imani, Mungu amesema nabariki kazi ya mikono yako. Hasemi nitaachilia pesa kama maana, anasema nabariki kazi ya nini? Ya mikono. Anasema tazama, nimeweka mlango ulio wazi, uko wapi? Mbele yako. Hakuna awezaye kufanyaje? Kufunga. Kwa hiyo ni wewe kuchukua hatua ya imani kuambia Bwana, ninatembea kufuata mlango ulio wazi, fungua macho yangu. Huo mlango ulio wazi maana yake tazama, nimeweka fursa mbele yako, hakuna ambaye anaweza kuzuia hizo fursa. Wapendwa, ziko fursa nyingi sana. Maisha ni kuchagua, na kuchagua ni maamuzi. Kuna mambo usipoamua kuyafanya hauwezi kutoka hapo ulipo. Hauwezi kutoka hapo ulipo. Hata kama ni uponyaji, hauwezi kupokea uponyaji. Biblia inasema Yesu alipoenda akamkuta yule kipofu pale, akatema mate chini, akampaka, akamwambia nenda kanawe. Yesu alifanya sehemu yake.
Alitema mate chini akatengeneza matope, akafanyaje? Alipompaka Yesu akumnawisha, alimwambia akafanyaje? Nenda kanawe wapi? Eh? Aende akanawe. Jiulize, huyu alikuwa haoni, alafu anamwongezea tope. Hello? Yaani maana yake umeanzisha biashara alafu mtaji ukakata, unarudi nyumbani kulala unalia, au hiyo iliyobakia unarudisha tena kwenye biashara. Imani, hata kama mtaji umekata, unarudi tena kwenye biashara na kiwango kilichofanyaje, kilichobakia. Yule kipofu akasikia neno la Mungu akalitii, akaenda mpaka kule alikoambiwa. Biblia haituambii alishikwa mkono, Biblia haituambii aliongozwa na mtu, lakini alitii neno la Yesu. Kuna mambo usipoamua leo, maisha yako hayawezi kubadilika. Matokeo yake utawalaumu watu, utasingizia watu, utaona watu wabaya, utaona wazazi wako wabaya, utaona rafiki zako wabaya, utaona watumishi wabaya, kwa sababu hujaamua kuchukua hatua ya imani. Imani haizuiliwi na mazingira. Usije kusema mazingira yangu hayako upande wangu. Imani haizuiliwi na mazingira. Yona japokuwa alikuwa katika tumbo la samaki, alifanya maamuzi, aliomba. Haleluya. Naambiaga watu, swala sio mtaji. Swala ni mtazamo wako. Swala ni akili yako inawaza nini. Swala unafanya nini kwenye akili yako. Swala unamtegemea Mungu kiasi gani katika maisha yako ya Ukristo. Swala Mungu ana nafasi kiasi gani katika kile ambacho unamtegemea. Wapendwa, tukiacha uvivu tutakwenda mbali. Ukiacha uvivu utatoka hapo ulipo, utakwenda mbali. Uvivu unaangalia mazingira. Tumaini inaangalia mazingira. Tumaini inasema mazingira sasa hivi sio mazuri, nitafanya kesho. Imani inasema nafanya sasa. Japokuwa mazingira hayako upande wangu, lakini neno nasema yote yanawezekana kwa kila aaminie. Mimi nimechagua kuliamini neno la Mungu. Unajitosa. Haleluya. Hello? Hello? Yona kuangalia mazingira. Angalia mstari wa 7 na wa 10. Sura ya pili. Nasema roho yangu ilipozimia ndani yangu nalimkumbuka Bwana. Anasema pale nilipofika sehemu nikakata tamaa, pale ambako nilipofika sehemu akili zangu zilifika mwisho, lakini nilimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nikakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu wangu kutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Haleluya. Asema roho yangu ilipozimia ndani yangu nalimkumbuka Bwana. Asema pale ambapo Nilifika mahali nimekata tamaa, pale ambapo nilifika mahali nimevunjika moyo, lakini nikajua yuko Bwana aliyeniumba, yuko Bwana aliyeniita, yuko Bwana aliyeniokoa, yuko Bwana aliyeweka kipaji, kipawa, utumishi ndani yangu. Haleluya, haleluya! Nataka nikwambie asubuhi ya leo, katika vita unayopitia hapo kazini, kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye familia, nataka nikwambie yuko Bwana. Ukimkumbuka yeye atakutoa katika vita hiyo, yeye atakuondoa katika umaskini huo. Chukua hatua ya imani, anza jambo, anzisha biashara, chukua hatua ya imani, katafute kazi, na Bwana atahusika na maisha yako. Hauwezi kusema namtegemea Bwana, Bwana atafanya kazi yako, umelala ndani. Haiwezekani, huwezi kufanikiwa. Vinginevyo utaishia kuwa chawa. Kwa nini? Utaishia kuwa nani? Kuwa chawa wa watu. Maana yake kuwa mtu kazi yako kusifia watu ili maisha yako fanyaje? Yaende. Na ndio watu wamechagua maisha ya sasa hivi, kwa sababu hana imani, hamtegemei Mungu, anawategemea watu. Kwa hiyo anaishi maisha ya kuwasifia watu ili maisha yake. Sasa nani Mkristo anaanza kuishi maisha jinsi hiyo? Hello? Simama, mtegemee Mungu. Kile ambacho anakupa, hebu kakiwekeze kwa njia ya imani. Hebu kaanzishe biashara kwa njia ya imani. Kile kidogo ulicho nacho kakiwekeze, anza kwa njia ya imani, utaona Bwana anafanya. Imani, angalia mazingira. Huwa naambiaga watu, hebu pale unapokaa angalia kuna changamoto gani. Kama watu wanatembea nyumba 3, 4 mpaka 6 kutafuta vitafunio, kwako hiyo fursa. Pika chapati. Hello? Pika chapati. Na inawezekana katika njia hiyo unaanza ya hatua ndogo kupika chapati, ndiyo ambayo Bwana atakutana na wewe, atakubariki. Alitaka uanzie mahali fulani. Asema aliye maskini aseme nani? Tajiri. Aliye dhaifu aseme ni mwenye afya. Chukua hatua ya imani. Imani haizuiliwi na mazingira. Siku moja nilikuwa naambia binti yangu, nikamwambia Peace, shuleni kuna fursa. Sio kila kitu ndio nakupa hela matumizi kila siku. Angalia fursa. Siku hizi amekuwa mjanja. Akiondoka anabeba huyo anafungasha. Ni fursa. Hello? Akifika kule anafanyaje? Anauza. Ndivyo ndio anaanza utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Biashara huwezi kuanzia tu buu milioni 30. Lazima uanzie mahali. Sasa hivi wenzako akimtuma kitu anakuambia unataka nikutumie nini, sijui kitu fulani. Haya, unaweka shilingi 5,000 hapo ya kwangu. Na anabeba makorokoro yake akifika kwa anauza. Akirudi likizo anakuja na hela zake nyingi. Ana huduma yake ya charity ambayo anafanya, ambayo mimi hata huwa simuelewi. Ninachokifanya kama mzazi ni kumsupport. Alinishangaza siku moja kabla hajaondoka, ananiambia baba, naenda pale Mbezi kuna walemavu, naenda kula nao chakula cha mchana. Nikamwambia Mbezi wapi? Pale darajani. Ameshajua wako wangapi, ana list hivi. Ananiambia kuna walemavu wako 6 pale. Wanawake si wangapi, watoto si wangapi, kashapiga wote anajua. Kwa hiyo naomba ruhusa Ijumaa niende nikale nao chakula. Ni hela yake.
Nikamwambia unataka mimi nifanye? Sema mimi naomba tu ruhusa. Nikamwambia sawa, nenda. Na mimi nikaona ni fursa mimi kubarikiwa, nikatoa 10,000, nikamwambia hiyo hapo ongezea. Ni hela zake, hela za kwake. Akaenda akala nao akamaliza. Na alianzisha programu ya wanafunzi waliosoma sekondari wote ya kutembelea watoto yatima. Toka ameianzisha wenzake wamekuwa wanaifanya, na alivyokuja wakawa wameenda kutembelea gereza fulani kwa watoto yatima, na anaenda ni pesa yake. Sasa hiyo akienda wenzake wanachanga na yeye wanachanga, lakini aliyeleta idea ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, imani haiangalii mazingira. Imani inaona uwezekano katika hali yoyote ile. Aliona uwezekano siku moja, akaja na hilo wazo, akaanza. Sasa hivi wamelichukua wenzake, wanaenda naye na yeye anabeba. Haya, ametoka huko, sasa hivi ndio hivyo anafanya, anaangalia ambao watu wanahitaji msaada. Huwezi kujua siku moja inakuwa ni charity kubwa sana, lakini ilianzia mahali. Sikuwahi kukaa naye, sikuwahi kumshawishi, sikuwahi kumwambia. Hiyo ni huduma yake, amemwamini Mungu katika mazingira yake, anafanya. Haleluya. Wewe unaweza usifanye hivyo, lakini kuna kitu ambacho unaamini Mungu anaweza kufanya katika maisha yako. Inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni kazi, chochote kile ambacho unamwamini Mungu, chukua hatua. Mazingira yasiwe sababu ya kuzuia wewe kufanya kusudi la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Marko sura ya 11 mstari wa 24. Ukweli wa sipendi kuona vijana au wamama au wababa ambao wanakuwa ni wavivu. Fanya jambo. Kijana, unapokuwa huna ujishughulishi ni hatari sana, kwa sababu utakuwa muongo, utabidi utumie lugha za uongo ili kupata pesa, na usipokuwa makini utajikuta unakuwa mwizi. Binti usiyefanya kazi ni hatari zaidi. Utaishi maisha ya mtego mtego ya kujichekesha chekesha ili upate hela. Marko 21. Marko 11, sorry, 11. Mstari wa 24, Marko 11 mstari wa 24. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya, wewe niseme na watu ambao wameoa na kuolewa, unaweza ukafanya kwenye familia yako ambavyo vikaongeza tija katika maisha yenu. Mfano kama nilikuwa natoa mfano wa Michael. Yeye wamelima mboga mboga pale. Kwa hiyo zile hela za kununua mboga za majani hatoi tena. Si ndio? Unaweza ukadharau zile lakini ni nyingi. Mfano ukitoa kwenye familia kubwa ya mboga labda shilingi 2000 ndio wanaweza kula mlo mmoja. Sasa kwa wiki unaweza kutoa labda shilingi 6,000. Ni hela nyingi. Kwa mwezi ni shilingi 24,000. Eh? Kila siku. Na mimi nimesema tu labda unakula tu mara moja au mara tatu kwa wiki, labda unakula siku tatu katika wiki unakula. Lakini ukiamua kula kila siku, labda kila siku unakula mboga ya majani shilingi 14,000 kwa wiki. Zidisha mara mwezi. Unaiona ni hela ndogo lakini hela nyingi. Lakini ungechukua hatua ya imani Ya kwenda kupanda miche yako miwili mitatu ya matembele pale na spinach, ungekuwa unavuna. Hello? Mchungaji pale ameanzisha hiyo shamba ya mboga mboga. Yeye anatumia kilimo chake cha mifuko ya simenti. Sema nilimchallenge. Nikamwambia unapanda maua ambayo mimi sioni faida. Mimi sioni faida ya maua. Ah, yule anapendeza sana, akipendeza. Ni mimi lakini. Yakipendeza. Kupanda kitu ambacho kina nini? Kina tija. Kwa hiyo akaanza kupanda sasa humo kuna kila aina ya mboga mle sasa hivi. Kuta kapanda spinachi, kapanda matembele, kapanda mchicha, kapanda nini. Kwa hiyo ina maana vikianza kuvuna vile, zile hela ambazo tulikuwa tunatoa za mboga zimefanyaje? Kwa umechukua hatua ya imani katika kudili na swala zima la uchumi wako. Hello? Kwa hiyo ile hela umeitoa, bajeti ya mboga umeitoa, ile hela ambayo kwenda kununua mboga za majani umeihamishia kwenye kitu kingine. Kwa hiyo umeongeza tija kwenye uchumi wako. Zikienda zikiwa nyingi utawauzia na majirani. Unajiongezea kipato, lakini ni hatua moja ya imani. Uliamini kwamba nikifanya hivi itaniongezea tija. Sasa unakuta kijana anaamka asubuhi mpaka jioni hana cha kufanya. Sio kwamba ana hela mfukoni, ana 30,000, ana 50,000, ana laki mfukoni. Lakini bora basi afanye kazi huko, hafanyi kazi. Anazurura tu, anaingia hapa, anatokea hapa. Mpaka laki inaisha. Baba, sasa unajua hela hamna kabisa, ni maisha magumu. Ulikuwa na laki, ulikuwa na 200,000 juzi, ulikuwa na 30,000 juzi, ulikuwa na 50,000, umefanyia nini? Hello? Umefanyia nini? Kwa hiyo haya mambo yanahitaji hatua ya imani, na imani nilisema ni ujasiri. Ni nini? Lazima uwe jasiri kuyakabili mazingira. Imani haitaki ubishoo. Yo man. Imani haitaki yo man. Imani inataka nini? Ujasiri. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua ya imani. Tuangalie. Marko 11 mstari 24. Itakuwa andiko langu la mwisho. Itabidi Jumapili ijayo niendelee, maana nimezungumzia vitu vitatu tu. Mstari 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya imani yanategemea ufahamu wako juu ya neno la Mungu. Asema yoyote muombayo, yoyote muombayo. Lakini hapo ukisoma habari, unasoma habari ya Yesu na mtini. Alipokemea ule mtini, yeye akaenda zake. Aliporudi Petro akamwambia, Bwana mkubwa, ule mtini uliokemea, ulioulaani umekauka. Ndio anamwambia aminini. Yesu aliposema alishaamini na alijua imekuwa. Hawa ni mpaka walipoona. Haleluya. Kwa imani inategemea kiwango chako cha ufahamu wa neno la Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Kiwango chako cha imani kwenye biashara, kiwango chako cha imani kwenye utumishi, Kiwango chako cha imani kwenye kazi, kiwango chako cha imani kwenye mahusiano, kiwango chako cha imani darasani. Kwa hiyo kiwango chako cha ufahamu kwenye hayo maeneo kina nafasi kubwa sana katika kuleta tija katika maisha yako. Ndio maana anasema hakikisha unasoma neno la Mungu. Yohana sura ile ya 11 mstari wa 41. Yohana 11 mstari wa 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wasikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Anasema kwa sababu ya mkutano huu, hawa mkutano hawana ufahamu, ndio maana nimefanya haya. Lakini wewe unanisikia na umenisikia na ulishafanya, lakini kwa sababu ya mkutano huu ndio maana nibidi nije mpaka hapa nimuite huyu Lazaro. Lakini vinginevyo hata nisingekuja, ningesema huko nilipokuwa, Lazaro inuka, Lazaro angeinuka. Kuna mambo kwenye maisha yako asubuhi ya leo nataka uyaambie, haijalishi yako wapi, haijalishi mazingira yakoje, haijalishi alikoje, yaambie mambo hayo, na Bwana anasikia na Bwana anakwenda kufanya katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Unaweza ukasimama. Nataka tuende mbele za Bwana kwa maombi asubuhi ya leo. Simama afu tuende mbele za Bwana kwa maombi asubuhi ya leo. Yesu alisema, Baba, ninashukuru kwa sababu umesikia. Hakusema kwa sababu utasikia. Anasema Yesu, nakushukuru kwa sababu umesikia. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, Bwana amesikia kilio chako. Bwana amesikia shida yako. Bwana amesikia uhitaji wako. Nataka twende mbele za Bwana. Hata ambaye uko nyumbani, ambaye upo kazini, kwenye biashara, popote pale ulipo, nataka umpazie Bwana sauti, umwambie Bwana asante kwa sababu umesikia. Hata wewe ambaye unaumwa, yawezekana umelala kitandani, madaktari wamesema shida yako ni kubwa mno, wala hautapona. Nataka nikwambie Bwana amesikia, na yeye anakuponya, na yeye amekufungua, na yeye amekuweka huru. Mwambie Bwana asante kwa sababu umenitoa katika kitanda cha mauti, kwa sababu umenitoa katika roho ya umaskini. Haijalishi hali ya sasa hivi, haijalishi mazingira, lakini mwambie Bwana asubuhi ya leo, Bwana asante kwa sababu umesikia. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umesikia maombi yangu asubuhi ya leo, kwa sababu umesikia mahitaji yangu mchana wa leo. Katika jina la Yesu ninapokea kila ahadi uliyosema kupitia neno lako.
katika maisha yangu. Katika jina Yesu ninapokea ahadi ya uponyaji, ahadi ya uzima, ahadi ya baraka. Kuanzia sasa mimi ni mbarikiwa. Kuanzia sasa mimi nimeponywa katika jina la Yesu Kristo. Twende mbele za Bwana. Nena mbele za Bwana kwa maombi ya shukrani, kumwambia Bwana asante kwa sababu yeye amesikia. Simama, naomba usikae, simama, nena mbele za Bwana. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wema na fadhili zako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ukuu wako mchana wa leo. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya rehema zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika ukuu na uweza wako, ninasema asante Bwana kwa sababu umetuponya, kwa sababu umetufungua, kwa sababu umehusika na maisha ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, maana sasa kila aliyeingia anatoka akiwa ni mzima, anatoka akiwa amewezeshwa, anatoka akiwa ni jasiri, anatoka akiwa amepokea neema yako. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza Bwana kwa ajili ya wema wako, tunakutukuza Bwana kwa ajili ya rehema zako. Tunapoondoka hapa Bwana, kila mmoja ukaachilie ile roho ya ujasiri iwezeshayo imani kutenda kazi katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Hata wewe uliye nyumbani, Bwana ametenda. Bwana amehusika na maisha yako. Bwana amehusika na kazi yako. Bwana amehusika na familia yako. Yawezekana unajiuliza kanisa hili linapatikana wapi? Tuko Kibaha maili moja. Ukipita stendi ya daladala Loliondo, mtaa wa Kilimahewa, uliza kanisa la Living Water Center. Ibada zetu ni Jumapili saa 3:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Jumanne tunakuwa na Bible study saa 10:30 hadi saa 12:30 Jumanne na siku ya Alhamisi. Jumatatu tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi wenye shida mbalimbali kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2 kamili usiku. Njoo tumweleze Bwana, njoo ujimine mbele za Bwana na Bwana atahusika na maisha yako. Ukihitaji ushauri na maombezi binafsi, kila Jumanne, Jumatano na Alhamisi saa 4 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni ninapatikana hapa kanisani kwa ajili ya kupa huduma hizi. Mungu akubariki sana na kutakia mchana mwema. Shalom, shalom. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Shika sadaka yako, nataka tumtolee Bwana. Kama umekuja na zaka,